Na wewe katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mlango wa 13. Hebu tuangalie mstari wa 4. Cornelius.
13 mstari wa 4.
Yes.
Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakatelemkia Selukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro.
Ya kwamba watu wale ambapo mnawajua ni watu gani ambao nawazungumzia? Ni watu gani ambao nawazungumzia?
Paulo, Barnaba,
Paulo, Barnaba na nani?
Nasi na Yohana.
Na Yohana, John.
Yes.
Watu watatu. Najaribu kurudi nyuma kwa ajili ya watoto wangu ambao hawakuwa mahali hapa, waweze kupata kile ambacho nakizungumza mahali hapa. Biblia inasema kwamba kuna watu watatu, na hao watu watatu, watu wawili ni mitume. Paulo ambaye ni Saul na Barnaba. Alafu katikati ya hao watu kuna mtu mmoja ambaye Biblia inasema yeye ni mjakazi, yeye ni mfanyikazi wao ambaye anaitwa Yohana. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba hao watu wakishatelemuka, anaanza kuzungumza juu ya hao watu ambao ni Paulo na Barnabas, ambao mitume waliwaombea kufanya nini? Kufanya kazi pamoja. Yaani Paulo na Barnabas majukumu yao yalikuwa kufanya pamoja. Kuna watu ambao ulipozaliwa una majukumu yako ya kufanya. Shetani kazi ambayo anaifanya ni kulazimisha wewe usifanye majukumu ambayo ulikuja kuyafanya. Kuna biashara yako ya kufanya, ijapokuwa kuna biashara mingi zinafanyika katika nchi ya Kenya, lakini haimaanishi ya kwamba biashara yote na wewe unaweza ifanya. Biashara nyingine ni yako na ingine si yako. And that is why lazima ukuwe makini. Kitu ambacho shetani atakipinga, atapinga wewe kufanya kile kitu ambacho Bwana alikuweka kukifanya. When the devil wants to fight you, it fights your destiny. Na ili your destiny iwe fighted, ni kufanya namna gani? Ni kuhakikisha kwamba kile majukumu ambayo Mungu aliyaweka kwako yasitendeke. Haleluya. Nitakuja kusonga mbele. Wakati nilikuwa nazungumza mahali hapa juu ya nyota, nikasema hivi ya kwamba nyota haibiwi, lakini nyota inafanya nini? Inafunikwa. Na nikakuambia hivi ya kwamba nyota inapofunikwa, kazi ya shetani ni kukupotosha wewe ukose kuwa katika mwelekeo ambao Mungu alikuweka, ili usukumwe mahali pengine. Alafu wakati unapotafutwa, wale wanaokutafuta wakutafutie Eldoret wakati wewe unakaa Lodwar, wakutafutie Lodwar wakati wewe unakaa Garissa. Mtu ambaye amefunikwa nyota yake huelekezwa mahali pengine. Kwa hivyo nataka uendelee kusoma, tuendelee kusoma Cornelius. Unapata kwamba Elima kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba wewe haufiki katika majukumu ama katika lengo ambalo Mwenyezi Mungu alikuweka juu yake. Praise the name of the living God. Now tusome mbele.
Mstari wa 5.
Yes, mstari wa 5.
Na walipokuwa katika Salami,
Walipokuwa Salami,
wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi.
yes, walipokuwa Salami wakahubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi.
Nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi jina lake Bar-Yesu.
Walipofika Pafo, kumbuka kwamba kuna visiwa ambazo wamepita. Lengo lao ni nini? Kueneza injili ya Mungu. Lengo lao ni kufanya kazi ya Mungu. Lakini katika hiyo nafasi ya kufanya kazi ya Mungu, wanafika kisiwa kinaitwa Pafo. Walipofika Pafo, ina maana kwamba kile kisiwa kilikuwa mmojawapo ya visiwa ambazo Paulo angefikia. Kumbuka Biblia inasema hivi ya kwamba Paulo akawaambia, akaandika akisema hivi ya kwamba mimi nilikabidhiwa injili ya kwenda kwa mataifa, naye Petero akakabidhiwa injili ya waliofanya nini? Waliotahiri. Haleluya! Ina maana ya kwamba kile kitu ambacho Paulo alikuwa anakifanya ni kile kitu ambacho Mungu alikuwa amemtuma. Unaweza kuwa unafanya kazi ambayo Mungu alikutuma, haimaanishi ya kwamba hautakosa kutana na mchawi mbele yako. Hautakosa kutana na Elima katika maisha yako. Unaweza kaa katika biashara ambayo Mungu amekuita kufanya, haimaanishi hautakosa kutana pamoja na vizuizi katika maisha yako. Unaweza kuwa katika ndoa ambayo Mungu alikuweka, haimaanishi ya kwamba hautakosa kutana na pingamizi katika ndoa yako. Lazima utakutana na Elima katika maisha yako. Biblia inasema namna gani? Ya kwamba walipofika Pafo, wale watu ambao waliombewa na mitume ya kwamba waende wahubiri Injili, walipofika Pafo wakakutana na Elima mchawi. Wakakutana na mchawi kwa jina gani? Bar-Yesu. Haleluya. Anajiita nani? Bar-Yesu. Endelea Cornelius.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili.
Mtu huyu alikuwa na liwali. Niliwaambia mahali hapa Jumapili ya kwamba liwali inamaanisha mfalme ama inamaanisha mtu ambaye ana nguvu. Haleluya. Tena neno liwali inasimamia mtu ambaye ana cheo cha kiroho. Kwa hivyo unapata kwamba wanasema kwamba Elima mchawi alikutana na Sergio liwali, mtu ambaye ana akili, lakini Elima alikuwa pamoja na yeye. Haimaanishi ya kwamba ukiwa na akili Elima hawezi kuwa pamoja na wewe. Watu wengi wamepuuza, ndio sababu imeandikwa ya kwamba neno la msalaba kwetu si kwao watu wanaopotea ni upuuzi mtupu. Neno la msalaba, neno la Yesu Kristo kwa watu ambao wanapotea ni upuuzi, lakini kwa watu kwetu sisi ni neno ni nini? Ni nguvu. Haleluya. Ina maana namna gani? Ya kwamba kumbe hata ukiwa na akili haimaanishi ya kwamba utaepuka kuwa na Elima katika maisha yako. Elima anawafuata watu ambao hata wana akili. Haimaanishi, haijalishi kiwango cha masomo ambayo umesoma, haijalishi elimu ambayo uko nayo, haijalishi ukubwa wa cheo ambao uko nacho, Elima atakukaribia tu katika maisha yako. Maandiko yanasema namna gani? Ya kwamba Paulo akiwa Pafo, tunapata mtu ambaye anaitwa Sergio, lakini ijapokuwa ana akili, kuna mchawi anaitwa Elima yuko pamoja na yeye. Kazi ya Elima ni nini kwa Sergio? Songa mbele.
Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake.
Yes. Yes.
Akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi,
Lakini Elima yule mchawi, sasa hiyo ndio kazi ambayo Elima alitaka kuifanya.
maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Yes. Liwali Sergio alikuwa na akili, lakini kazi ya Elima ni kumzuia liwali kufuata njia za Bwana, ni kuzuia mtu kwenda katika njia za Bwana. Nimekuambia hivi, shetani anaweza kukuacha ukafanya mambo mengine, lakini kuna kitu shetani hata kuacha ufanye katika maisha yako, kufanya kile kitu ambacho Mungu alikuweka kukifanya. Kuna watu Mungu Kutoka mbinguni kwa ajili ya kufanya nini? Kusimama na watu mahali fulani, kufanya kitu mahali fulani, kubeba kitu mahali fulani. Shetani atakuzuia usifanye hicho kitu. Ndio sababu unapata kwamba niliwaambia mahali hapa siku moja ya kwamba ndio sababu unapata kwamba mtu anaweza kuwa amefungua kazi, unaanza kufanya biashara za kidogo, watu wanasema hiyo biashara leo amefaulu, za kidogo unaachana na hiyo biashara. Kwa sababu gani? Yenye Mungu alikuweka ufanye mahali pale ili ufanikiwe kwa ajili ya jambo fulani. Na ndio nilikuambia mahali hapa ya kwamba unapoandamwa na roho ya mkosi unaweza zuia kufanya kitu fulani. Kwa mfano, mtu anapokuwa na roho ya mkosi anaweza sababisha fulani kukosa kwa sababu ya fulani. Nilisema hivi, leo hii huyu mzee akijitolea anataka kumsaidia Pastor Boaz, na Pastor Boaz awe na roho ya mkosi, na kwa sababu mzee ameamua kusimama na yeye, na yeye pia atapigwa kwa sababu asimsaidie mtu. Kazi ya Elima ni kuhakikisha kwamba wewe haufiki katika kiwango ambacho Mungu anataka. And that is why nimekuambia kwamba leo nataka kuelekeza katika maombi kushinda roho ya Elima. Nimekuambia hivi, Elima alikuwa powerful. Jinsi Jezebel alikuwa wapi? Alikuwa Samaria. Lakini maandiko yanasema hivi ya kwamba tazama, baadaye roho ya Jezebel ikashuka kuanza kuwaendea watu. Ndio sababu inazungumziwa katika Revelation. Elima alikuwa powerful, roho yake iko mahali hapa siku ya leo. Kama kuna uchawi ambao mtu anaweza rogwa hata akiwa ameokoka, ni katika uchawi wa Elima. And that is why nimekuambia kwamba Elima alijikaza mpaka akawaroga mitume wa Mungu kuhakikisha kwamba nao pia wanarogwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukataa nisiende katika kipindi katika mambo ambayo ningezungumzia wakati ule, ni focus katika mambo ya mbele. Ijapokuwa naona nikilazimishwa pia kugusia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Now, songa mbele Cornelius.
Mstari wa 9.
Hapo sasa ndio nataka uanze kuangalia kitu ambacho kusomea mahali hapa.
Lakini Sauli
Lakini Sauli
ambaye ndiye Paulo
ambaye ndiye Paulo, lakini neno lakini nilikuambia mahali hapa Jumapili. Lakini inamaanisha watu watatu ambao wako mahali pale, Paulo, Barnabas na Yohana, wakiwa pale, inaposema lakini ina maana kwamba wengine walikuwa wakifanya kitu kingine, wakati mwingine anafanya kitu kingine kulingana na Kiswahili. Ukisema kwamba walikuwa Cornelius pamoja na Pastor Boaz pamoja na Apostle Sammy wakila chakula, lakini Cornelius, ina maana yeye alikuwa anafanya kitu kingine, yeye ni tofauti, ameseparatiwa na fulani. Kwa hivyo tuna Paulo, tuna Barnabas na kuna Yohana. Lakini Sauli ambaye ni Paulo akafanya nini?
akijaa Roho Mtakatifu
Akijaa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana ajae katika maisha yako. Wacha nguvu za Bwana zijae katika maisha yako. Haijalishi ni nani atakayetokea mbele zako, haijalishi unaishi wapi katika maisha yako, wacha Roho wa Bwana ajae katika maisha yako, in the name of Jesus Christ. Haleluya. Songa mbele.
Akamkazia macho,
Lakini Sauli akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho, akasema nini?
akasema, ewe mwenye kujaa hila
Ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki.
na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka?
Haleluya. Lakini Sauli akiwa amejaa Roho Mtakatifu, unaweza kaa chini kidogo, akasema hivi, ewe mwenye kujaa hila. Ina maana nikakwambia kwamba katika roho, katika spirit ya Elima, jambo la kwanza, roho ambayo inabeba ni hila. Nikakwambia kwamba mtu wa hila ni mtu ambaye chochote anachokifanya kitakugharimu maisha yako. Mtu wa hila akikusongea ukadhani kwamba anakusaidia uwe promoted katika kazi yako, Kutafutwa kazi. Mtu wa hila anapokuja kuletea ufagio katika nyumba yako, usidhani ni ufagio amekuletea, kuna jambo nyuma yake. Neno hila, hila ni hii. Hila ni njama inayotengenezwa kinyume na maisha ya mwanadamu. Neno hila, njama, neno njama, njama ni mpango unaotengenezwa, haijalishi ni mzuri ama ni mbaya. Njama, mpango unaotengenezwa, haijalishi ni mzuri ama ni mbaya. Tunaweza kuwa na njama ya kukupandisha cheo ama tuwe na njama ya kukushukisha chini kazi yako. Lakini hila, tunaweza kuwa na njama yenye hila. Njama yenye hila ni kitu ambacho, njama ambayo imebeba neno mbaya ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema hivi ya kwamba Paulo akamwambia, akasema hivi, ewe mwenye kujaa hila. Kumbe watu wote ambao walikuwa chini ya hayo mamlaka, wote walikuwa wamerogwa na njama ya hila. Chochote ambacho wangekuambia wangekudanganya. Chochote ambacho wangekuambia wangekuwa wanakudanganya katika maisha yako. Wanakuchimbia kaburi wakati wanadhani ya kwamba wanakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu ambao wamerogwa na Elima ni watu ambao kazi yao wakija mahali penye huko wameambukizwa uchawi wa Elima, hata akikununulia nguo akuletee, anatafuta kukuondoa. Mwingine ataleta kitu akuletee sabuni, lakini hiyo sabuni ina uchawi juu yake, kwa sababu ndani yake ana hila. Sema kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo, kila uchawi wa Elima utakaotumwa katika maisha yangu, mimi leo ninasimama kwa jina la Yesu Kristo, hautapata nyumba yangu, hautapata watoto wangu, wala watu walio karibu na mimi, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo unapata kwamba kumbe Elima chochote anachokifanya ni hila. Tena imefuata ikasema, ewe mwenye, rudi pale pale, mwenye hila.
Okay. Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote.
Mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote. Achia hapo. Haki, haki, haki ni kitu gani? Haki ni kitu ama ni mambo yanayopaswa kuwa katika nafasi yako. Ninaposema kwamba nataka kutendea haki, kwa mfano Daudi akamwapia Jonathan, akasema kwamba atamchunga na kukaa naye katika maisha yake ya ufalme. Baadaye Jonathan akafa. Akasema, je, hakuna mtu yeyote katika nyumba ya Jonathan nimtendee haki? Ndiposa akamtafuta, wakamleta Mefiboshethi. Akaja akatendewa haki, akakaa katika meza ya mfalme. Ina maana kwamba ilikuwa ni haki yake kukaa. Ukisikia kwamba mtu anasema kwamba nataka haki yangu, ina maana kwamba I want my belongs, zile vitu ambazo ziko upande wangu. Haleluya. Kwa hivyo kazi ya Elima ni kuzuia haki. Ina maana ya kwamba ukikaa mahali fulani, mahali ambapo ni pako, lazima azuie usipate kile ambacho ni chako. Hiyo ndio uchawi wa Elima. Utazuia urithi wako katika maisha yako, utazuia kazi yako ambayo Mungu amekupea, utazuia kukaa katika sura yako kamili. Haleluya. Biblia inasema hivi ya kwamba Yesu Kristo akaenda mahali alikuwa amezikwa Lazaro, akamuita Lazaro, akamwambia Lazaro, njoo katika kaburi. Lazaro alipotoka ndani ya kaburi akasema hivi, lazima apewe haki zake. Haki yake ya kwanza ni kwamba afunguliwe sanda ambayo alikuwa nayo. Haleluya. Anapofunguliwa sanda, kisha atolewe kitambaa ama leso katika uso wake, kwa sababu ni haki yake kutembea na ni haki yake kuona. Ninaamrisha kuanzia leo ya kwamba haki yako ikarudi katika maisha yako. In the name of Jesus Christ. Yeyote aliyechukua haki yako, haki yako ya ndoa, haki yako ya biashara, haki yako ya kazi, haki yako ya huduma, irejee kuanzia leo. Uanze kutembea kuanzia leo. Biashara.
Biashara zako zitembee, huduma yako itembee, kazi yako itembee, ndoa yako itembee, in the name of Jesus Christ. Yesu Kristo akasema hivi ya kwamba alipomfufua akasema hivi ya kwamba mtoeni sanda. Sema kuanzia leo, kila sanda walionifunga katika maisha yangu ninaiteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Kila sanda iteketee. I command now, kila sanda walioweka katika maisha yako, iwe sanda kwa biashara zako, iwe sanda kwa ndoa yako, iwe sanda kwa huduma yako, I command today in the name of Jesus Christ, ianze kushika moto mahali iliko. Ikiwa kule mashambani, ninaamrisha iteketee. Ikiwa kazini mahali unafanya kazi, I command today iteketee mahali iliko. Sanda ya umaskini waliokufungia iteketee kuanzia leo in the name of Jesus Christ. Akasema ya kwamba kumbe Lazaro alikuwa amezuiwa asione mbali, akafungwa leso katika uso wake ili macho yake yasifunguke, yaani akanyimwa haki yake ya kuona. Mimi nasema hivi katika jina la Yesu Kristo, haki yako ya kuona irejee. Mambo yote uliyotamani kuyaona uyaone katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu ambacho ulitamani kukiona katika maisha yako, I command today ikuje katika maisha yako. Inafungua macho yako yaanze kuona sasa, popote utakapoenda, iwe ni katika giza uanze kuona sasa, iwe ni mahali popote walipozuia baba yako asiweze kuona, wewe uanze kuona leo. Walizuia mama yako akashindwa kuona, uanze kuona leo. Anza kuona nafaka katika maisha yako, anza kuona utajiri katika maisha yako, anza kuona kila kitu walichozuia nyumba yako ya kwamba usikione. Ninakufungua macho yako leo, ninaondoa kila sanda yote walioweka katika maisha yako, kila sanda ya uchawi waliotangaza, ninaondoa kila leso ya uchawi waliokufunika katika macho yako. Out in the name of Jesus Christ. Praise the name of the living God. Nao wanasema kwamba kumbe Elima kazi yake ni kuzuia haki za mtu. Haleluya. Ukisikia kwamba mtu amenyimwa haki zake, unaenda unaulizia kazi mahali. Baada ya kuuliza kazi, wanakuambia hakuna kazi, alafu unakutana na fulani anakuambia, unamuuliza siku hizi unafanya kazi wapi? Umemaliza wiki moja, anakuambia mimi imagine ni juzi nimepata kazi kwa kampuni fulani ama kwa ofisi fulani. Unamuuliza, na hii ofisi mimi nilikuwa hapo jana juzi, wakaniambia hakuna kazi. Akasema mimi nilienda pale saa 8, kumbe wewe ulitoka hapo saa 6, wanasema hakuna kazi, huyu anakuja saa 8 wanampea kazi. Kwa sababu una uchawi wa Elima. Uchawi wa Elima, mtu ambaye anatumia uchawi wa Elima anapokutupia wewe uchawi, anakuzuia haki yako ili usipate haki ya kupata kazi, haki ya kusonga mbele, haki ya kukaa katika ndoa, haki ya kufanya biashara, mpaka watu wanazuiwa. Usione watu wengi wanakataa kwenda kanisani ukadhani ya kwamba wengine wanapenda na maelezo. Kuna watu wananyimwa hata haki ya kwenda kanisani, hata kuokoka. Ndio sababu Yesu akasema sio nyinyi mlionichagua mimi, bali mimi ndiye niliyefanya nini? Niliyewachagua nyinyi. Ina maana ya kwamba kumbe hata kuokoka ambako tunaokoka sio sisi tunaamua ya kwamba Apostle Sammy nitaokoka alafu nitakuwa apostle nifungue kanisa tuanze kwenda wewe ukuje, wewe ukuje, wewe ukuje. Hapana, ni haki ambayo Mungu anakuruhusu tu upate. Kuna watu wengi wanatamani lakini wanashindwa. Kwani haujakutana na walevi ambaye amelewa akiamka asubuhi akasema mimi hii pombe nitaacha? Si kupenda kwake, amenyimwa haki yake. Haujawahi kutana na mtu ambaye ametoka katika ndoa siku tatu ukutana naye anakuambia kesi fulani aende aniombee katika ndoa yangu, nirudishe mke wangu, nirudishe mume wangu, nirudishe. Ingiza, waambie hao watu waingie. Haleluya. Kumbe kazi ya Elima ni kupotosha Inasema hivi, anayenyima haki alafu anayepotosha njia za Bwana zilizonyooka.
Nyoka.
Anayepotosha, anayefanya kupotosha ni kufanya hivi, ulikuwa unaenda huku, alafu ninapopotoshwa ninaanza unapelekwa pande hii nyingine. Nimefanya nini? Nimepotoshwa. Kwa mfano, Mungu amekupangia ya kwamba utakapokuwa katika Eldoret utatawala. Sasa wakati Elima anataka kukupotosha, anakuelekeza Kisumu. Unakaa Kisumu, unaanza kuota, unakaa katika ndoto, unaendesha gari, unakaa unajenga nyumba, unakaa unafanya kitu fulani, unakaa unaota una kampuni, lakini ni vitu ambazo ni zako uko nazo, isipokuwa ulipotoshwa njia yako. Baada ya kupotoshwa, sasa unakaa bila haki yako. Kazi ya uchawi Elima ni kupotosha njia za mtu ambazo zimenyooka. Njia ambayo imenyooka inakuelekeza katika destiny yako, lakini shetani kazi yake, Elima kazi yake ni kupotosha njia zako. Anapotosha ndoa yako, anapotosha biashara yako, anapotosha kazi yako. Ndio sababu unaweza ingia kanisani, unapokaa kanisani unapata mtu anakuwa rafiki yako, mambo ambayo anaanza kukuambia ni mambo ya kuvunja moyo na kukatisha tamaa katika huduma. Haimaanishi ya kwamba huyo mtu yuko sawa. Elima yuko ndani yake, anapotosha njia zako utoke katika njia za Bwana. Ninaamurisha kuanzia leo, kila Elima ambaye amejileta katika maisha yako kupotosha njia zako zilizonyooka, I command today akuachilie kuanzia leo, aachie ndoa yako kuanzia leo, aachie kazi yako kuanzia leo, aachie huduma yako kuanzia leo, aachie kila kitu chako in the name of Jesus Christ. Lakini nataka upate siri jinsi ya kushinda uchawi wa Elima. Biblia inasema hivi, Sauli akaanza kufanya nini? Kusema. Lakini nani? Sauli akafanya nini? Akasema. Wako watu wangapi? Watatu. Watu wawili wamefanya nini? Wamenyamaza. Elima anasema, hebu soma hapo mahali Paulo, nani, endelea. Ya mbele kidogo.
Okay. Basi angalia mkono wa Bwana.
Rudi nyuma.
Okay.
Kabla Sauli aanze kusema, kulikuwa na mabishano. Biblia inasema kwamba wakawa wanabishana.
Okay. Lakini Elima yule mchawi, maana ndilo jina ya tafsiri lake, akashindana
Akashindana nao.
nao katika yes.
Basi achia hapo. Maana ya neno kushindana, maana ya neno kushindana inamaanisha kujibizana. Yaani Cornelius anaongea na mimi nafanya nini? Ninaongea. Hiyo ndio kufanya nini? Kushindana. Kwa hivyo Elima mchawi alikuwa anashindana, anazungumuza, kwa sababu amejua ya kwamba katika kuzungumuza ndio kuna nguvu. Nilikuambia katika kesha mahali hapa, nikakwambia kwamba Goliath, watu wengi wamekuwa na ubiri wakisema kwamba Goliath alikuwa ni mtu mrefu, mtu namna gani, lakini hawazungumziangi kiini cha nguvu zake zilitoka wapi. Nikakwambia kwamba Goliath alikuwa ni mchawi ambaye katika nguvu zake zilikuwa za kichawi. Ndio sababu alipokuwa anazungumza na Israeli anawaambia hivi ya kwamba si nyinyi ni wafanyikazi, si nyinyi ni wajakazi wa Sauli. Lakini alipompata Daudi akamwambia namna gani? Biblia inasema kwamba akaanza kumlaani, akamwambia kwamba leo nitakupeana kwa gani? Nitakata kichwa chako kwa miungu zangu, nitakutoa dhabihu, nitakutoa sacrifice kwa miungu zangu. Alikuwa anamlaani. Yaani kumbe mchawi hutumia maneno katika kuzungumza ili kukumaliza. Kwa hivyo Elima akajibizana na mtumishi wa Bwana. Yaani Elima anaongea, Barnaba amenyamaza, Yohana amenyamaza, Paulo anaongea. Nataka unipate. Haijalishi tuko wangapi, unahitaji kuongea. Kama hautaongea utaongelewa. Ukishindwa kujiongelea, watu wataanza kukuongelea. Kuna nguvu katika maneno ambayo unaongea. Ndio sababu wanaonya mtumishi wa Mungu yeyote ama mtu yeyote aliyeokoka, tumia kinywa chako vizuri. Chochote, kuna roho ya uumbaji mbinguni ambaye anangoja kila wakati. Ulimwengu haujaacha kuumbwa mpaka leo.
Bado unaumbwa. Ulimwengu haujaacha kuumbwa mpaka leo, bado unafanya nini? Unaumbwa. Na sasa kuna roho ya uumbaji katika kazi, ambaye kazi yake huyo roho ni kungoja ni nini ambacho unaumba. Kumbuka ya kwamba Mungu aliumba zake, lakini alitupa mamlaka kama miungu wadogo kuumba za sisi tuendelee kuumba. Ndio sababu chochote ukikitamka kinakuwa namna hivyo. Ukitamka ya kwamba nimeshindwa, unashindwa namna hivyo. Kwa hivyo kuna roho wa uumbaji anakaa mbinguni, anangoja, anapoona ukitaka kutamka kitu anajiandaa kusikia ni nini unataka kuumba, akipee uhai. Ndio unapata kwamba watu wengi wameumba vitu za ovyo katika maisha yao. Mara mingi mnachukua muda mwingi kuumba mambo ya udhaifu katika maisha yenu. Mnachukua muda wenu mwingi kuumba kushindwa katika maisha yenu. Elima akawapata kina Paulo, akaanza kubishana nao. Ina maana alikuwa anaumba vitu katika maisha yao, anaumba udhaifu, anaumba kukosa kusonga mbele. Kuna mambo alikuwa anaumba. Paulo akajua, na yeye akaamuka, akamwambia namna gani ya kwamba wewe nabii wa uongo, wewe mtu ambaye unapotosha haki, mtu ambaye unapotosha njia za Bwana. Yani yeye naye akaanza kuziumba. Mtumishi wa Bwana, unahitaji kutengeneza mambo katika maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo kitu ambacho kilitokea ni hiki. Elima akatupa uchawi katika maneno, naye Paulo akayakanusha katika maneno. Kumbe wanapotupa katika maneno, unahitaji ukanusha katika maneno, unahitaji kusema katika maneno. Whatever you say inatendeka namna hivyo katika maisha yako. Wacha nikuambie kuanzia leo, wacha kukoma kutengeneza maneno katika maisha yako, kwa sababu mchawi anayetumia uchawi wa Elima hawezi nyamaza katika maisha yako. Leo utaamka usiku saa 7 ya usiku ukanushe kila uchawi wote ambao wamezungumza, alafu kesho kutwa unapokutana pamoja na yeye akija kukusalimu bado amenena juu ya mkono wake. Anakuona unakuja, anasema naweka kisirani katika huu mkono. Akiingia katika kazi yake wamchukie, anakuja anakusalimia, mnafurahiana, unadhani kama nilikanusha uchawi usiku. Wewe bado ukikutana naye atafanya kitu. Kwa sababu nilikuambia Jumapili ya kwamba hata katika gari, mahali hii tabia ya kuzoea, unakaa mahali hapa, mtu akitoka kwa gari akishuka, na wewe unakimbia unaenda kukaa mbele kwa kiti yenye alikuwa ametoka. Mjichunge kwa mambo kama hayo, kwa sababu watazungumza chochote. Uchawi wa Elima ni uchawi wa maneno ambaye kila wakati atazungumza, atakaa kwa kiti akizungumzie, akiambia kwamba naacha roho ya umaskini mahali hapa, mimi ndiye nitakaa maskini peke yangu. Anaacha roho ya umaskini mahali hapa. Wewe unaona ameondoka, unakimbia, unaenda unakaa mahali pale, unavaa roho ya umaskini. Ninaamurisha kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba chochote ulichoambukizwa katika maisha yako, ukiwa bado haujajua haya maneno, wakati mambo yote yamekutesa namna hivyo, I command today kianze kukuachilia kuanzia leo. Roho ya Elima mahali uliko, achia watoto wangu kuanzia leo, achia watoto wangu kuanzia leo. I command you wherever you are, haijalishi ulitoka upande gani, haijalishi ulitumwa na nani, inaachia moto wa Bwana juu ya mtu mahali hapa, inaamurisha roho ya Elima out in the name of Jesus Christ. Now, sasa hebu soma kuja katika kitabu cha nini? Katika kitabu cha Matthew. Matthew chapter number 5. Nataka nimalizie hapo nikuingize tuende katika maombi. Number 5 verse number 33. Nataka uone kile ambacho Yesu Kristo anatufunza mahali hapa.
Mathayo 5 mstari wa 33.
Yes, kwenda mpaka 37. Inasema nini?
Tena mmesikia watu wa kale
Tena mmesikia watu wa kale. Mmefanya nini?
walivyo.
Mmesikia. Anazungumza na wanafunzi pamoja na makutano. Anawaambia hivi, anawakumbusha mambo. Ukisikia watu wa kale inamaanisha waliyazungumza wakati wewe hauko. Haya ni mambo yalinenwa hata kabla haujazaliwa. Kumbe mambo, maneno yanaweza nenwa, neno linaweza kaa likakaa Katika nchi miaka mingi sana. Babu yako anaweza zungumza kitu ikawa ni kana kwamba hakuzungumza, lakini kwa muda fulani, baada ya miaka fulani, inakuja inatokea kwa mjukuu ama inatokea kwa mtu fulani, unaanza kula mazao, matunda yaliyopandwa na babu yako bila wewe kujua. Sasa Yesu Kristo anasema hivi, tena umesikia watu wa kale, maneno hutumika hivi. Nataka unipate. Maneno yanaweza kutumika kuongeza kitu au kupunguza kitu au kukiwekea msingi kibaki vile vile. Maneno, ikiwa nimebarikiwa, bado maneno yanaweza tumika mimi kuendelea kubarikiwa ama kupunguza baraka zangu ama kubakisha baraka zangu. Kwa hivyo Yesu Kristo anazungumza mahali hapa, anasema hivi, tena mumesikia watu wa kale, watu wa kitambo kabla yenu walifanya nini?
Walivyoambiwa,
Walivyoambiwa.
usiape uongo, ila mtimizie Bwana nyapo zako.
Tena mumesikia watu wa kale walivyoambiwa, walinenewa, msiape uongo, mtimizie Bwana viapo zanyu. Ya kwamba hayo ni maneno yalikalishwa, yakazungumzwa. Lakini sasa sikia jinsi Kristo anasema. Anasema namna gani?
Lakini mimi
Lakini mimi, yani wale walinena, lakini mimi nataka kunena pia.
na yes.
Wale walizungumza, but me now I want to talk. Haijalishi walizungumza miaka mingapi, haijalishi ni nani alizungumza, haijalishi alikuwa juu ya mlima ama juu ya miti ama katika mto. Kunena alinena. Hatuwezi zuia watu kunena. Hautazuia wachawi kuzungumza, hautazuia waganga kuzungumza, hautazuia maadui zako kukuombea mabaya. Watazungumza, lakini na wewe pia utanena. Yesu Kristo akasema namna gani? Ya kwamba mumesikia ya kwamba watu wa kale walinena, watu wa kale walisema hivi, lakini mimi naye nataka kunena, lakini mimi naye nataka kusema jambo. Haijalishi walisema nini katika maisha yako, lakini na wewe una nafasi ya kusema kitu katika maisha yako. Haijalishi walisema nini katika nyumba yako, lakini na wewe una nafasi ya kusema jambo katika nyumba yako. Haijalishi walisema nini katika watoto wako, lakini na wewe pia una nafasi ya kusema katika watoto wako. Una haki ya kusema, una haki ya kusema, una haki ya kuumba, una haki ya kukanusha maneno ambayo yamesemwa katika maisha yako. Haleluya. Kachi. Yesu Kristo anasema hivi, mumesikia ya kwamba watu wa kale walisema. Nadhani ndio sababu Paulo alipokuwa mahali kuna Elima akasema hivi, ninajua Elima ukisema na mimi nitasema. Hata kama utasema usiku yote na mimi nitasema.
Amen.
Haleluya. Nataka unipate vizuri. Mungu anamwambia Ezekieli ya kwamba Ezekieli, hao watu unaowaona mahali hapa, hawa ndio watu hutunga maneno na kusema. Wakati unasema kwamba ni wakati wa Israeli kujengwa, hawa watu hutunga maneno na kusema wakati wa Israeli kujengwa bado. Tena hawa watu husema Israeli, mji huu ni sufuria na nyinyi ni nyama. Kwa hivyo mwanadamu, simama ukanushe hayo maneno. Kumbe wale watu husema, na wanaposema wanakuhitaji na wewe useme. Wale watu huongea, na wewe wanapoongea wanahitaji na wewe uongee. Ukinyamaza inabaki yao, inakuwa hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu tumesema haujasema, kwa hivyo inabaki hivyo. Je, unasema kitu? Kama unasema kitu sasa tusikie hoja zako. Maandiko yanasema hivi ya kwamba Mungu akizungumza katika kitabu cha Isaya akasema, basi walete wachawi na waganga wako na wasoma falaki wako, wale watu ambao wanasoma nyota, uwalete tujibizane nao. Yaani wale watu waganga waseme na Mungu aseme, wajibizane, walete hoja zao na Mungu alete hoja zake. Leo Bwana anatia ndani yako nguvu ya kusema jambo katika maisha yako. Walisema nini kama hujazaliwa? Wewe utasema wakati huu. Walisema nini kwa maisha ya watoto wako? Na wewe leo utaenda kusema. Walisema nini kuhusu Masomo ya watoto wako. Wewe leo unaenda kusema walisema nini kuhusu ndoa yako? Mimi sitaki kujua, lakini nataka mtu ambaye yuko tayari kusema. Maandiko yanasema na gani? Ya kwamba Balaki akamwita Balaamu akamwambia, simama juu ya madhabahu ukawalaani wana wa Israeli, ukaseme jambo juu ya Israeli ili Israeli wadhoofike. Lakini Bwana aligeuza neno la Balaki, na mimi nasema namna gani? Ya kwamba utageuza leo neno la wachawi waliozungumza juu yako, utageuza leo neno la waganga waliozungumza juu yako. Ni nani aliyekuwa tayari kwa ajili ya vita kupambana na wachawi, kupambana na maneno waliozungumza juu yako? Walisema unaponyonya unaenda kusema wakati huo. Walisema wakati walikutana na wewe barabarani ukiwa bado ungali mdogo, lakini unaenda kuikanusha katika nafasi hii. Kuna watu walizungumziwa wakati bado wanaenda shuleni wakiwa watoto wadogo, na yale maneno yamekaa katika maisha yao. Walikuwa wadogo, hawakujua yatafanya jambo, leo hii yamefanya jambo. Kuna watu walizungumza maneno wakiwa wamekaa na mama zao wakipiga chakula, hawakujua yatawaadhiri, leo hii yanawaadhiri. Kuna watu walizungumza maneno wakiwa katika mashamba wakilima, wakiwa wamechoka, wakiwa wamesema namna gani, hawataki tena kusonga mbele. Lakini simama leo ukakanusha hayo maneno, ukasema ya kwamba kila uchawi wote ambao elimu amewafanya katika maisha yangu, ambao wametumika katika maisha yangu, katika maisha ya jamii yangu, leo na ukanusha katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Now, nataka ufanye hivi. Nataka umwambie, simama kwa miguu yako. Nataka umwambie Bwana jinsi Samsoni aliyosema, Bwana nipe mara hii nguvu. Jesus Christ. Na wewe mwambie Bwana leo, Bwana nahitaji nguvu ya kusema katika maisha yangu. Nataka uzame katika roho. Na kuna mambo Roho wa Mungu ataanza kukuonyesha wakati utakuwa katika maombi. Kuna watu wataonyeshwa watu wakipigana vita. Ukiwa katika maombi, pigana. Ukiwa utaonyeshwa chochote, kuna watu wataonyeshwa wanyama, wataonyeshwa nini? Hao ni maadui. Ng'ang'ana nao katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho unaonyeshwa kitaje na kukimaliza. Sema nateketeza, nateketeza mtu anayekuja kama ng'ombe, nateketeza mtu anayekuja kama nyoka, nateketeza magari ya kuzimu, ninateketeza nini? Anza kuzama katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono zako.